Neno langu ni be strong, uwe hodari. Tunapomaliza mwaka, be strong. Usikubali kuzimia, usikubali kudhoofika, kwa sababu kuna mambo labda haujapata, labda kuna mambo haujapokea, labda kuna maombi unaona haujajibiwa. Be strong, maana bado Mungu ni mwaminifu. Haleluya! Na amekuweka na bado atatenda kwa wakati wake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo neno langu leo Bwana amenituma niwaeleze ni kwamba tunapomaliza mwaka, let us be strong. Amen. Kataa kudhoofika. Kuna mambo mengi yanadhoofisha, kuna mambo mengi yanavunja moyo, lakini kwa watu wa Mungu neno la Bwana linasema iweni hodari. Amen. Iweni hodari, iweni shupavu ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule tunayemwamini ni mwaminifu na anaweza mambo yote katika maisha yetu. Amen. Hata yale bado hajafanya mwaka huu, bado anaweza. Amen. Na kwa wakati wake atatenda katika maisha yetu. Praise the name of the living God. So you need to be strong. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana bado mawimbi ambayo imekukumba mwaka huu haijatulia. Be strong. Kuna Mungu mtuliza mawimbi. Amen. Na bado anatenda na atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana maadui waliokuwa wanakukimbiza bado hawajaacha kukukimbiza, but be strong, maana hawatakushika. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakufikia. Bwana wa neema atakushindania. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie be strong. Hai, ambia mtu be strong. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomaliza mwaka be strong. Amen. Be strong, be strong. Usikubali kuzimia, usikubali kuanguka, lakini kubali neema na uwezo wa Mungu zikuendeleshe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepitia mambo mbalimbali, lakini Bwana anasema be strong. Amen. It is not time to give up. It is not time to fail. It is not time ya kukata tamaa. Ni wakati wa kuendelea kuwa hodari na kumwamini Mungu. Amen. Yeye aliyekuleta umbali huu ni mwaminifu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumewekewa kwa screen neno letu la leo. Tusome. Finally, be strong. Finally, tunapomaliza mwaka, be strong. Amen. Usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa. Umepigana vita mingi, be strong. Amen. Utamaliza katika jina la Yesu na utaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Amen. Finally, be tusome tena. Be strong in the Lord and in his mighty power. Hawa ni kanisa la Waefeso. Baada ya Paulo kuwahubiria mambo mengi, anawaambia hatimaye iweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Amen. Tukue hodari kwa sababu tuna Bwana ambaye yuko pamoja nasi. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje yetu. Amen. Kuna mambo mengi nje yetu, lakini tuna yeye aliye ndani yetu and we need to be strong. Amen. Katika uwezo wa nguvu zake. Nguvu za Mungu ni nguvu ambazo hazishindwi. Nguvu za hili anawaambia finally, hata kama ninataka muwe hodari. Amen. Ninataka muwe shupavu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapomaliza mwaka, Mungu umepitia mambo mengi, umeona mambo mengi mwaka huu, umesikia mambo mengi, but finally be strong in the name of Jesus. Haleluya. Dhoruba ni nyingi zimekukumba, majaribu ni mengi yamekuja njia yako, lakini leo uko hapa. Be strong in the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu tena, mwambie be strong. Tunapomaliza mwaka, mwambie Bwana anasema uwe hodari. Haleluya. Hajalishi vile kumekuwa, we need to be strong. Amen. Watu wakiwa strong watafika katika hatima ambazo Mungu anawaitia. Haleluya. Wataona ukuu wa Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome neno lingine katika Wakorintho wa kwanza.
Mlango wa 16 mstari wa 13. Finally be strong. Wamama, wazee, vijana, tunapomaliza mwaka, kuwa hodari, kuwa strong, kuwa imara katika moyo wako. Usiumbeyumbe, usizimie, usipoteze imani. Huyu Mungu ambaye amekuweka na amekusaidia na amekupigania bado anakujali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema be strong, be strong. Wakati mwingine tunaambia watu be strong, na wanasema pastor, hujui kile ninapitia, lakini Mungu anajua. Amen. Na anafahamu kile unapitia, na yeye ndiye anaambianga watu walio wadhaifu na waseme wana nguvu. Amen. Walio chini na waseme wameinuliwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. We need to be strong tunapomaliza mwaka. Amen. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 13. Hapa pia Paulo ako anamalizia barua zake kwa Wakorintho na anawaambia mambo kama manne pale. Tusome? Ai, tusome. Be on your guard. Stand firm in the faith. Be courageous. Be strong. Amen. Anawaambia jilindeni. Simameni imara katika imani. Fanyeni kiume na muwe hodari. Amen. Hii ni kanisa la Wakorintho yaliyokuwa yanaendelea kwenye hili kanisa, na Paulo anawaambia despite ya hayo yote, be on your guard. Amen. Kaeni mkiwa mumekesha, msije mkaanguka, msije mkalemewa. Na anawaambia simameni katika imani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia simameni imara katika imani, fanyeni kiume. Eh? Unajua wanaume wana ile roho wanakuanga nayo, na kanisa linaambiwa fanyeni kiume. Amen. Wanaume hawaliangi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume hawaliangi ovyo ovyo, na inajulikana hivyo, wanaume hawaliangi. Kwa hivyo watu wa Mungu hawatakani kulia ovyo ovyo. Angalia jirani, mwambie kama wewe ni mtu wa Mungu hautakani kulia ovyo ovyo. Ukiona mwanaume amelia ujue ni kubaya. Amen. Praise the name of the living God. Na Paulo anasema fanyeni kiume. Eh? Men are tough. Wanaume wa kweli ni tough. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema fanyeni kiume. Amen. Fanyeni kiume. Praise the name. Hii Kiswahili sio hiyo, lakini kuna Kiswahili kingine nasema fanyeni kiume. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie be tough. Mwangalie, mwambie be tough. Tunapomaliza mwaka usijiachilie, be tough. Hallelujah. Be strong, stand firm. Amen. Kwa maana Mungu aliyekuleta umbali huu bado hajakuacha. Anasema nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Kama vile nilianza na wewe na nimetembea na wewe, nitamaliza na wewe. Amen. Na anasema be strong. Praise the name of the living God. Be strong. Ni Mungu alianza na wewe Januari, ametembea na wewe hiyo miezi, amekushindania, unaelekea kumaliza. Anasema mwanangu, kuwa hodari. Amen. Praise the name of the living God. Be strong. Stand firm in faith. Usiache kuamini Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Don't stop believing God. Usiache kuamini Mungu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Tingiza mtu tena mwambie Bwana anasema be strong. Si utingiza mtu mwambie Bwana anasema be strong. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kuna mambo mengi, kuna mizigo mingi labda bado unabeba, lakini Bwana anasema be strong. Amen. Usikubali kulemewa, usikubali kuzimia, usikubali kushindwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wanaambiwa be strong. Tusome Joshua 1 mstari wa 6 mpaka 9. Be strong. Simama, kuwa hodari, endelea kutrust Mungu, endelea kumtegemea Mungu hata tunapomaliza mwaka. Yoshua chapter 1 verse 6. Baada ya Musa kufa, Yoshua alibaki. 2025 itaenda, lakini wewe bado.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuaminia, eh? Unasema tu kama sio kama tu sijui nini kama 2025 is over. Only 2 weeks. Lakini wewe bado uko. Be strong. I be strong. I be strong. I be strong. Praise the name of the living God. Tusome hapo, anaambiwa nini? Tusome tena. Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them. Endelea. Tusome. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. As you go forward, whatever you have learned this year, go with it in the name of Jesus. Don't leave the lessons behind. Amen. Whatever the lessons, labda mwaka huu Mungu amekufundisha kuvumilia, enda na kuvumilia, na ili ufanikiwe popote uendako. Labda mwaka huu Mungu amekufundisha kutegemea yeye, enda na kumtegemea yeye, na ili ufanikiwe kule unakoenda 2026. Amen. Praise the name of the living God. Anaambiwa kile ulichojifunza kwa Musa usiache. Kile ulichojifunza 2025, go with it. Angalia jirani muulize, ulijifunza nini 2025? Kuna watu wamejua 2025 kumbe watu wanaweza kukuacha. Kwa hivyo enda ukijua no people. Haleluya. Kuna watu wamejifunza hiyo, wamejua kumbe watu wanakudanganya tu, wanaweza fanya nini? Kukuacha. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, geukia tena mtu muulize, wewe umejifunza nini 2025? Angalia, ongea na jirani muulize, hii 2025 maana iko inaisha. What have you learned? Tangu Januari mpaka sasa unamaliza, ni lesson gani umejifunza? Amen. Ni mambo gani umepata? Hiyo mambo ndio Mungu anasema usiyaache nyuma, enda na hiyo mambo, maana itakusaidia in your future. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejua Mungu kumbe anaweza fanya njia mahali hakuna njia. Si mumesikia Muturi ametuambia 300,000 imesortiwa na one man, not two, one. Hiyo ni lesson ya kwamba God can make a way where seems to be no way. Kwa hiyo unapoenda in future, jua mahali hakutakuwa na njia, kuna Mungu anayefanya njia. Haleluya! Praise the name of the living God. Si ugeukie jirani muulize, wewe umejifunza nini mwaka huu? Maana Bwana anataka utembee na hiyo ulichojifunza mwaka huu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini? Anaambiwa kile ulichojifunza kwa Musa usikiache. Kile ulichojifunza 2025, whatever the situation ulipitia, it was something to help you in the future. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kama ulitegemea watu mahali na wakuja kukusaidia, Mungu anakuambia in future, don't trust men. Hallelujah. Don't trust men. Trust me. Praise the name of the living God. Kama uliomba na Mungu akajibu, Mungu anakuambia with the prayer, I am still available to do something. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulipitia hali na haikukumaliza, Mungu anakuambia neema yangu huwa inatosha hata unapopitia mambo mazito. Praise the name of the living God. Na kuombea katika jina la Yesu, kile ulichojifunza mwaka huu kinakusaidia kule unakoenda, na utafanikiwa na utafaulu katika jina la Yesu. Anaambiwa usiache ulichojifunza, maana kule uendako itakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Itakufanikisha kule unakoenda. Amen. Praise the name of the living God. Turudie tena hapo. Anaambiwa turudie tena.
Do not turn it from it to the right or to the left, that you may be successful wherever. Angalia hivi mtu mwambie bado unaenda. Na umwambie Mungu anataka ufanikiwe. Haleluya. Mungu hakutaka Yoshua afeli. Mungu hakutaka Yoshua kule anakoenda ashindwe. Kwa hiyo anamwambia kile ulichojifunza kwa mtumishi wangu Musa, tembea nacho. Haleluya. Ili kule unakoenda ufanikiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anataka ufanikiwe unapoenda 2026. Ai, unapoenda 2026, Mungu anataka ufanikiwe. Na anasema carry the lessons with you so that you may be successful wherever you are going. Praise the name of the living God. Tuendelee verse nyingine, anaambiwa nini verse 8? Tusome, tusome watu wa Mungu. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Amen. Anaambiwa kando na lessons na experience ulizojifunza, pia neno langu uende nalo. Amen. Usiache neno langu likuondokee. Wapendwa, tunapomaliza 2025, wacha tuendelee kuwa na neno la Bwana. Haleluya. Ili tufaulu na tufanikiwe huko mbele tunakoenda. Praise the name of the living God. Anaambiwa kitabu hiki cha Torati, Yoshua, maana bado una safari, bado una hatima, bado kuna mambo ninataka ufikie. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Torati ilikuwa ni neno la Mungu. Wapendwa, tunapoenda kumaliza mwaka, keep the word of God with you. I keep the word of God with you. Usiache neno la Mungu likuondokee. Usiache neno la Mungu lipotee katika moyo wako. Haleluya. Keep the word of God with you, ili unakoenda kule mbele ufanikiwe na ustawi sana. Amen. Praise the name of the living God. Yawezekana hujafanikiwa leo, yawezekana hujastawi mwaka huu, lakini bado Mungu anasema hapo mbele kuna kufaulu na kustawi, kuna kufanikiwa. Praise the name of the living God. Si utingize mtu mwambie hapo mbele kuna kustawi na kufanikiwa. Mwainaje kidogo mwele, mwambie hapa mbele kuna kufaulu na kustawi. Mwambie be strong. Mwambie be strong. Mwambie tena be strong. Maana hapa mbele, amen. Mahali unaenda, Bwana Yesu asifiwe, kuna hali ya kustawi na kufanikiwa. Praise the name of the living God. Mungu alitaka mtumishi wake asifeli Yoshua. Na hata wewe Mungu hataki ufeli. God does not want you to fail. Hallelujah. Hallelujah. God does not want you to fail. Na ndio unaona maandiko yanasema uangukapo anakuinua, kwa sababu failure sio yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapojikwaa anakutegua, anakusaidia ili usonge mbele. Amen. Na ndio mwandishi wa kitabu cha Mika anasema usifurahi adui yangu niangukapo, maana Mungu ambaye hapendi ni fail ataniinua tena. Usifurahi adui yangu ninapokuwa gizani, maana huyu Mungu ambaye hapendi niwe kwa giza ataniangazia nuru. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Be I be Yoshua anaambiwa be strong, maana kuna mambo utafikia mbele na utafikia ukiwa umeregarega. Lazima uwe hodari, lazima uwe imara, lazima uwe shupavu. Haleluya. Praise the name of the living God. Tunapomaliza mwaka wapendwa, be strong in the name of Jesus. Be strong in the name of Jesus. Usikubali kukata tamaa, usikubali kuona ni kana kwamba hakuna kitu kinaweza badilika tena. God is still alive and you are still alive and he's still a game changer. Haujanisikia? God is still alive and you are still alive and God is the game changer. Praise the name of the living God. Be Strong. Tingiza mtu tena kwa niaba yangu, mwambie be strong. Tingiza huyo wa mbele, mwambie ndugu, be strong. Geukia huyo wa nyuma, mwambie ona awe, be strong. Praise the name of the living God. Inaweza kuwa vile imekuwa, but be strong, kwa sababu Mungu bado ni mwaminifu na ahadi zake bado ni amina. Amen. Praise the name of the living God. Akaambiwa be strong, na hakuambiwa mara moja, anaambiwa zaidi ya mara moja, kumaanisha it was a very important key for him to succeed. Ilikuwa ni ufunguo wa maana sana wa Yoshua kufaulu. To be strong. Praise the name of the living God. Verse 9. Verse 9. Have I not commanded you? Be strong. Have I not commanded you? Sijakupembeleza, hata Mungu akupembelezi. Anasema ninakuamuru uwe hodari. Ninakuamuru uwe na moyo wa ushujaa. Haleluya. Ninakuamuru uwe strong. Tunapomaliza mwaka. Praise the name of the living God. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Ai, tusome wapendwa. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Ninakutangazia usikate tamaa, usiogope, usivunjike moyo. Bwana bado atakuwa na wewe unapoenda 2026 katika jina la Yesu. Bwana anamwambia Yoshua, mimi nitakuwa na wewe. Don't fear. Hallelujah. Don't be dismayed. Don't be discouraged. Kuna watu wamevunjika moyo wanasema, "Pastor, na ndio nilifunga Januari. Na ndio vile ulituambia, Pastor." Don't be discouraged. Don't be afraid. Be strong. The Lord is still a faithful God. Praise the name of the living God. Tena pastor ukatuongezea mwezi wa saba. Na mimi bado ninaona ni kama hakuna kitu. Ipo. Haleluya. Ile mawe umegonga gonga haibaki ikiwa sawa. Inakuanga tayari inaanza kupata crack ya ndani. So hiyo mawe tayari iko na crack ya ndani. Unapoigonga tena Januari, utaona itavunjika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie be strong. Mwambie don't be afraid. Mwambie don't be discouraged. Mwambie the Lord your God will be with you where you are going. Where you are going. Because you are going. Haujakwama. You are going. Amen. 2025 ndio imeisha, lakini wewe bado uko safarini. Amen. Na kule unakoenda, Bwana anasema be strong. Be strong. Praise the name of the living God. Hebu tuone mtu strong, umuhimu wake. Tusome Mark 3. Mtu akiwa strong kuna udhamani. Be strong. Mzee John, be strong. Hallelujah. Bado na mambo mazuri Mungu ameandaa. Mbele iko sawa? Mbele iko sawa. Yoshua anaambiwa be strong, maana ni wewe utakayewarithisha watu wao. 3 verse 27. Tuone mtu ambaye ni strong. Yesu aliongea kuhusu mtu ambaye ni strong na akasema hivi, tusome. Ai, tusome. In fact, and it is a fact. In fact, no one can enter a strong man's house without first tying him up. Naomba uwe hodari katika jina la Yesu, maana hakuna mtu anaweza kuingia kwa nyumba ya mtu aliye hodari. Amen. Hakuna mtu awezaye. Mapepo, malaana na nini haziwezi zikaingia kwa maisha ya mtu ambaye ni strong. Amen. Praise the name of the living God. Na anasema in fact, no one can enter a strong man's house without first tying him up. Then he can plunder the strong man's house. Unahitaji kuwa strong so that you may protect your treasures. Hallelujah. You need to be strong to protect your treasures. You have a treasure. Bwana Yesu asifiwe. Uko na hazina Na rasilimali ambazo Mungu ameweka kwa maisha yako. Amen. Na anasema be strong so that no one can enter your house and take your treasure. Hallelujah. Praise the name of Tumepewa furaha, tumepewa matumaini, tumepewa upako. We must protect the treasure. Amen. Na hiyo treasure ili tuiprotect, we must be strong. Geukia mtu mwambie be strong and protect your treasures. Si umgeukie na mwambie be strong and protect your treasures. Hakuna mtu atakulindia hazina zako, ni wewe utajilindia hazina zenye Mungu ameweka kwa maisha yako. Praise the name of the living God. Uwezo na baraka ambazo Mungu ako naye juu ya maisha yako ni wewe utalinda, isije ikachukuliwa na mtu mwingine. Tuna mwizi, maandiko yanasema shetani ni mwizi. Amen. Na kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo you must be strong to protect your treasure. Praise the name of the living God. Hakuna mtu awezaye, tuwekee kwa Kiswahili, hakuna mtu awezaye kuingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu. Haleluya. Mpaka kwanza amfunge, na ndio ufunge mtu mwenye nguvu, mutagaragazana, mutabiringishana. Haleluya. Yeah, itabidi mfanye masaa mingi sana ndio uweze kufunga mtu mwenye nguvu. Geukia mtu mwambie be strong. Geukia mtu tena mwambie be strong. Hebu tusome inasema nini kwa Kiswahili? Ai, tusome. Hakuna mtu awezaye kuivamia nyumba ya mtu mwenye ai. Naomba hautavamiwa katika jina la Yesu. Naomba uwe strong, na chochote kitajaribu kukuvamia hakitafanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Kuna uvamizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanavamia watu na wanaondoa imani ndani yao, but the strong people watalinda imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuja na mafundisho ambayo inaiba ile uzuri katika maisha ya watu, lakini people that are strong, they will protect the beauty of God's glory in their lives. Amen. Hawatakubali wavamiwe na wanyang'anywe uzuri wa Mungu katika maisha yao. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie kuna haja ya wewe uwe strong. Maana kuna kuvamiwa. Ambia jirani kuna kuvamiwa. Bwana Yesu asifiwe. You need to be strong. Nilikuwa naambia mtu fulani ya kwamba pale Kibomet, ukienda Kibomet ndio upige ile kona hivi alafu uanze kuangalia Turkana. Hapo walikuwa wanapiganga watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia tena juzi imeanza kurudi watu wananyang'anywa vibeti. Bwana asifiwe. Na siku moja askari mmoja akakuja kama raia usiku. Kulikuwa na watu hapo wanauanga watu. Wanashika watu wanaingiza kwa forest wananyonga. Na askari mmoja maana alijua he is strong. Mmoja peke yake usiku akasema leo lazima nidili na hii wanaume. Hii watu wanauanga watu hapa. Akakuja peke yake akitembea tu. Na wakatokea kumvamia, maana watu hawakujua ni askari, walifikiri mtu wa kawaida, na alikuwa na pisto yake. Walipotokea akachomoa pisto, akagonga mmoja akaenda chini, huyo mwingine akijibia akamwongeza ingine. Bwana Yesu asifiwe. And he killed two people that night. Maana hakuna mtu awezaye kuvamia mtu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna giza, you will destroy them. Hallelujah. Nataka nikutangazia hata kama kuna giza, ukiwa strong, hakuna adui anaweza faulu juu ya maisha yako. Amen. Na kuanzia wakati huo kukanyamaza, watu waliacha kuibiwa hapo. Kuna mzee wetu wa kanisa alikatwa panga. Alikuwa anaitwa Mzee Mreidi, amekufa hivi karibuni. Alikatwa panga hapa, alikuwa anatoka Kipsongo kuuza malimali. Saa 2 ya jioni anapita hapo na kabaiki yake, amekanyaga hivi, mwanaume anatokea tu kwa msituni na panga, akamgonga ya hapa na hapo, anataka hapa, alikuwa anataka hapa, ni vile ilipata. Mzee akatupa baiskeli, akatupa mali, akakata mbio. Mungu alimsaidia, alikuwa strong and na akaokoa maisha yake. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie kuna kuvamiwa. You must be strong.
Unaweza vamiwa na watu, unaweza vamiwa na mapepo, unaweza vamiwa na nini lolote. Be strong in the name of Jesus ili uprotect rasilimali za Mungu katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuvamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuvamiwa. But when you are strong, praise the name of the living God. Utashinda. Utazuia vitu vyako visiende. Haleluya. Rasilimali yako isichukuliwe. Kuna rasilimali inashinda rasilimali zingine zote. The peace of your mind, the peace of your life. Praise the name of the living God. And you must be strong to protect that treasure. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha kuvamiwa na adui na kunyang'anywa amani yako. Maandiko yanasema hakuna mtu awezaye. Hebu rudia hapo tena. Tusome wote tena. Hakuna mtu, na maandiko ndio inasema hakuna mtu awezaye. Mtu ni mpaka shetani awezaye kufanya nini? Kuivamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake, isipokuwa kwanza amfunge huyo mtu mwenye nguvu. Kwanza adili na mtu mwenye nguvu ndiye aweze kuchukua chochote ambacho kiko mikononi mwake. Praise the name of the living God. Ninaomba hautashindwa na chochote kitakachojaribu kukuvamia katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Nataka nikupe saidia kukuwa strong tunapomaliza mwaka. Keep your faith. Usipoteze imani. If you want to be strong. Sisi ni watu wa Mungu na jambo moja linatusaidia kuwa strong is to keep our faith. Mambo yanaweza kuwa, dhoruba zinaweza kuwa zimekuja. Don't lose your faith. Amen. Usipoteze imani. Bado Mungu ni mwaminifu. Bado Mungu anakudhamini na anakujali. Haleluya. Don't lose your faith. Paulo anasema vita nimepigana, mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Amen. Paulo alipitia shida nyingi, alipitia uzito mwingi, but he was so strong kwa sababu ya imani yake. Amen. Linda imani yako. Geukia mtu mwambie linda imani yako. Usiache imani iondoke, hata kama shida ni mingi kiasi gani. Continue to have faith. Continue to keep your faith. Bwana Yesu, it will keep you strong. It will keep you strong. Praise the name of the living God. Number two, fix your eyes on God. Fix your eyes on God. Weka macho yako kwa Mungu awapae uwezo wasiokuwa na uwezo, awatiae nguvu waliozimia. Amen. Fix your eyes on God so that you may have strength, so that you may be strong in your life. Hallelujah. Praise the name of the living God. Danieli, hebu tusome hii Danieli 11:32. Fix your eyes on God. Danieli 11:32. Wacha kuweka macho yako kwa dhoruba. Wacha kuweka macho yako kwa mambo ambayo haikufanyika mwaka huu. Fix your eyes on God. Amen. And you'll be strong and reach your destiny in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Fix your eyes on God. Kiswahili hapana. Tafutia ile Kiswahili ile mzuri. Inasema lakini wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Weka kwa Kiingereza basi. Kiswahili za siku hizi sasa zingine wameleta wameregeza maneno sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imelegeza maneno. Yenye inasema they will be strong, NIV. But the people who know their God shall be strong and do exploits.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano
Na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotoza
atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
kwa maneno ya kujipendekeza. Pray. Be strong. Nikimalizia, kuna mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Elijah. Do you know Elijah? Hallelujah. Mnamjua mtu anaitwa Elijah? Elijah alikuwa the prophet of fire. Kitheolojia tunamuita nabii wa moto. Elijah hakuwa mchezo. Elijah alikuwa nabii mkali sana na anajulikana kwa Biblia kati ya wale wanaitwa great prophets. Amen.
Na watu hawangecheza na Elijah. Aliwahi tumiwa kikosi cha watu 50 wamshike, wakamwambia, mtu wa Mungu shuka, maana tunakuhitaji na mfalme anakuhitaji. Akamwambia, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na itoke juu na iwarambe. Moto ikashuka ikaramba watu 50 ikamaliza, na astuki. Watu wengine 50 wakakuja wakamwambia, wewe mtu wa Mungu, mfalme anakuhitaji, shuka hapa. Akawaambia, kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ishuke na iwarambe. Watu wengine 50 wakakuwa 100. Na daramaka apigi roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine 50 wakakuja wakapiga magoti wakasema, tunakusihi mtu wa Mungu, tumeona majivu hapo, umemaliza wanaume, tunakusihi ukuje, mfalme anakuhitaji. Akashuka akawafuata. Lakini huyu jamaa alipoenda, baada ya siku kadhaa akatoa unabii, hakutakuwa na mvua, na mvua haikuja miaka 3.5. Alafu baada ya miaka 3.5 akaambia watu tukutane Mount Carmel, na madhabahu ikatengenezwa, na akaitisha moto na ikashuka ikaramba maji ikaramba mawe ikachoma masadaka yote ya kuteketeza ikamaliza kila kitu. Watu wakasema huyu ndiye Bwana, Jehova ndiye Bwana. Haleluya, Jehova ndiye Bwana. Lakini mwanamke mmoja, ambie jirani, mwanamke mmoja. Siangalie jirani, mwambie mwanamke mmoja anaitwa Jezebel. Hata hakuwa kwa mkutano, akiwa nyumbani akasikia vile Elijah amefanya. Ameshika manabii wa Ashitorethi na manabii wa Baali wakiwa wote 850 amewaua. Akasema na afikishiwe neno hili, kama miungu waishivyo na mimi niishivyo, kesho kichwa yake haitakuwa kwa mwili. Kesho huyo jamaa nitatoa kichwa yake. Na kuambia jamaa alikata mbio. Mwanamke mmoja alivamia huyu mtu wa Mungu. Jamaa alienda mbio akatoroka aokoe nafsi yake. Si angesimama tu aitishe moto? Kwani mama moja hii si kama amemaliza watu 100 na moto, hii moja hii si ikuje? Lakini kuna wakati wa kukua na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Akakata mbio, akakata mbio na hakuna mtu anamkimbiza. Mama ameongea na hako bado ikulu. Lakini jamaa anakimbia ni kama anakimbizwa. Unakimbizwa na nini? Hebu angalia jirani. Ni nini unakimbia? Na Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akakimbia, akakuta mti unaitwa mretemu. Akachoka, akazimia, akalala hapo. Na akaomba maombi ya mwisho. Akasema, Mungu, mimi sio bora kuliko baba zangu, ninaomba uondoe uhai wangu. Na akalala akangojea aende. Badala ya kuenda, Mungu alijua shida ya huyu jamaa ni nguvu. The problem of this man ni nini? He is not strong. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma malaika. Malaika akakuja akamgonga gonga. Akamwambia, amka ukule na ukunywe, maana safari bado. Angalia jirani, mwambie bado hujamaliza safari. Hallelujah. You need to be strong. Maana safari ni nini? Bado kuna safari ya kuenda, bado kuna mwendo. Haleluya. Jamaa akaambiwa amka ukule na ukunywe, maana safari ni ndefu. Akakula mara ya kwanza na akakunywa, akalala tena. Alipolala tena, malaika akaona huyu anahitaji second touch. Akamguza mara ya pili, akamletea maji na mkate. Maana Elijah alikuwa anakulanga mkate. Elijah alikuwa anakula tu vitu, alikuwa anakula mkate. Hata siku ile alifunga mbingu ikakauka, alikuwa analetewa na kunguru mkate na nyama. This man of God. Alipoenda kwa mama mjane wa Sarepta, alimwambia nataka mkate, sio manderema, sio githeri. Mkate. Niende moto wa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Unajua hata kuna watu wajui pastor yao anakulanga nini. Sawa, huyu pastor yetu si mbaya, anaweka kila kitu. Huyu anakula kila kitu. Bwana Yesu, huyu pastor alikuwa very special. Alikuwa anajua diet yake ilikuwa nini? Mkate. Hallelujah. So malaika alileta mkate na gudulia la maji. Mara ya kwanza na mara ya pili akapea tena maji. Alipokula mara ya pili, maandiko yanasema akasimama, akaenda kwa nguvu ya hizo chakula siku 40 mchana na usiku. Amen. Na kuombea nguvu za kuendelea katika jina la Yesu, na kuombea uwezo wa kuendelea katika jina la Yesu. Mahali umefika sio mwisho, Mwambie hii sio wakati wa kukufa. Be strong, mwambie be strong. Hata kama uchumi imekuwa vile imekuwa, hii si wakati wa kukufa. Be strong. Na uone Kenya ikikuwa kama Singapore. Be strong. Be strong. Tingiza mtu mwambie be strong. Hamjasikia Kenya inakuwa kama Singapore? Na unakufa ukienda wapi? Wewe unakufa ukienda wapi? Na Kenya iko inakuwa kama Singapore. Wewe be strong in the name of Jesus. Tingiza mtu mwambie be strong, be strong. Mwambie be strong. Unaweza kuwa umefika mahali unasikia kabisa kabisa bado nitaendelea. Nimekuja nikuambie bado utaendelea. Unaweza kuwa umefika mahali unauliza bado nitasimama. Nimekuja nikuambie bado utasimama. Unaweza kuwa umefika mahali useme bado nitafika. Nimekuja nikuambie utafika katika hatima yako. Haleluya. Be strong. Be strong. Tunapomaliza mwaka, usikubali kukufa. Huyu mtu wa Mungu alitaka kukufa, Mungu akaona wewe haujui unaomba nini. Ndio naona kuna maombi mengine hata Mungu ajibu. Maana anaangalia anaona kenye unaomba anajua drama na kila unaomba. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie be strong. Mgeukie tena mwambie be strong. Tunapomaliza mwaka be strong. Simama uinue mikono mwambie Bwana nisaidie niwe hodari ili niweze kuendelea mbele na kufikia kile umeniandalia, nikaweze kulinda Bwana amana ambazo umeweka kwa maisha yangu. Inua mikono mwambie Bwana nisaidie, wewe mwenye uwezesha walio wadhaifu kuwa na nguvu, niwezeshe kuwa na nguvu, niwezeshe kuwa na nguvu ili niweze kufikia hatima, ili niweze kuona mambo ya ajabu yaliyo mbele yangu. Inua mikono, inua sauti yako, mwambie Bwana nisaidie, niwe hodari ninapomaliza mwaka, ninapoendelea mbele kuelekea mwaka wa 2026. Ninaomba kuwa hodari, ninaomba kuwa strong katika jina la Yesu, ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. I pray to be strong ili nifikie mipaka Bwana yangu, ili Bwana nione mambo ya ajabu ambayo umeyaweka mbele ya maisha yangu. I pray to be strong in the name of Jesus. Naomba kuwa hodari katika jina la Yesu. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Ambia Mungu, nataka nguvu zako ndani yangu ili nizidi kuwa hodari, nizidi kuwa imara, nizidi kusimama, nizidi kuendelea mbele na kuona matendo makuu na ya ajabu na kuona wokovu na ukombozi wako katika jina la Yesu. We pray to be strong. Tunaomba kuwa hodari hata tunapomaliza mwaka huu. Bwana utusaidie kuwa hodari, tuweze kuona mambo ya ajabu ambayo umetuandalia katika jina la Yesu, kama vile ulivyoandalia Yoshua pamoja na wana wa Israeli waingie nchi ya maziwa na asali. Tunaomba kuwa hodari ili Bwana tufikie yote ambaye ni mema uliotuandalia katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, tunanyenyekea mchana wa leo ili Bwana utuimarishe na nguvu zako. Licha wakiona kwamba wamefika mwisho wao.